Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, nimeanguka mpaka mitaa ya Magomeni Kagera kwa mshikaji wangu Akilimali Makame. Wiki iliyopita bwana ilikuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Wiki hii hapa ni wiki ya mnyama Simba Sports Club ambaye anatarajia tarehe 6 kufanya siku ya Simba Day, tamasha la Simba Day. Nimemtafuta bwana Akilimali Makame tuweze kuzungumza naye. Kikubwa akapanda status, mshabiki wa Young Africans ambaye ana blue tick. Wamemverify Instagram. Mambo vipi mtaa?
Eh bana.
Nipige kwanza Makame. Wamekuverify bwana Instagram.
Yes, of course. Ni kweli kabisa. Napambana ndio maana wameamua kufanya hivyo. Unajua mapambano hayajifichi. Hata kama kuna watu hawatakukubali lakini kuna watu watakukubali. Kwa hiyo mapambano siku zote ndio yalivyo. Hauwezi kukubalika na kila mtu, hauwezi kupendwa na kila mtu. Kuna wengine wataona thamani yako, kuna wengine hawataona thamani yako, lakini yote tunajumuisha kwenye kapu moja, mtiririko wa maisha. Yeah.
Kwa wazungu wamekukubali.
Yaani mimi sasa hivi akaunti yangu nakaa meza moja na Lil Wayne, Chris Brown, Kylian Mbappe. Analichonacho Kylian Mbappe na mimi ndo nayo hiyo hiyo tiki. Alionayo Lionel Messi na mimi ndo nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo tunakaa meza kapu moja.
Blue tick sio kwa kila mmoja.
Poti moja. Hiyo sio makali anayo. Kwa hiyo wanaangalia wale watu ambao tuseme ni celebrate. Nikiongea hivyo na kunipatia ya wale watu ambao ni mashuhuri kama sisi hapa. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu mashuhuri duniani, ndio maana unaweza ukaona kuna watu wanabeza, lakini watu wanaobeza hawakosekanagi kwenye jambo lolote. Hii blue tick haijabagua Australia wala Argentina, sui USA, UK, Tanzania au niseme Afrika. Tiki blue tick ni moja tu ambayo yani inamtambulisha kwamba
Kwa maana yake kwenye mpira wetu wewe una mchango fulani.
mchango ni mkubwa sana, japokuwa mchango wangu mimi kuna watu wanaweza kaona kama ni kawaida, lakini mchango wangu mimi kama shabiki ni mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Sema kuheshimika ni jambo jingine, mchango jambo jingine. Kwa hiyo haya yote tunaweka kwenye kapu moja ya safari ya maisha. Kwa hiyo asishangai kwa wale watu ambao wanabeza, lakini niwaambie kabisa ili sio swala la mchezo wala sio swala la kudharau. Ni jitihada za mtu na mapambano ya mtu. Mimi sisikilizi watu wanaobeza, mimi na concentrate na kile kitu ambacho huwa nakifanya mara zote. Nisipopata heshima sawa, nikipata heshima sawa, lakini gurudumu la soka tutaendelea kulisongesha kama ilivyo kawaida.
Hapo hapo umepata blue tick na baadhi ya mashabiki wa Yanga wamepata blue tick. Naona kwa upande wa mashabiki wa Yanga, sijaona upande wa mashabiki wa Simba, lakini pia ambao wapo baadhi ambao wana followers wengi. Ni kusema kwamba Yanga mna ushawishi zaidi ama
Mimi nadhani ni quality ya mashabiki. Ukiangalia kiukweli hata ukikaa mwenyewe ukiangalia aina ya mashabiki wa Simba walivyo, aina ya mashabiki wa Yanga walivyo. Mashabiki wa Yanga wengi sana wana vigezo vya kupata blue tick kwa sababu tulivyojiweka sisi wenyewe tumekaa ki quality. Tofauti na mashabiki wa Simba wenyewe wamekaa tu ovyo ovyo. Unaweza kukuta mtu kwenye mechi yuko na ebo ebo. Sasa shabiki wa Yanga wengi wanakula laba, unaona laba kali za gharama. Kwa hiyo saa zinakuwa za gharama nini, unajua pamba zenyewe.
mashabiki wa Simba
Mashabiki wa Simba wengi wanavaa ndala uwanjani. Kwa hiyo hauwezi kuwa verified.
wadada?
Wadada mimi siwafuatilii sana, lakini ukiangalia hata wadada wa Simba sio wote, wale ambao wako mstari wa mbele katika support bado kuna kitu wanakuwa wanafeli bado, yani bado hawajawa active sana. Kwa hiyo nafikiri kupitia Yanga itakuwa ni fursa hata kwa upande wa pili pia. Nadhani kwa haraka haraka wale vindakindaki upande wa Simba hakuna shabiki mwenye blue tick. Yeah, sidhani kama yupo. Sisi Yanga huku upande wetu nadhani mimi ndo nilikuwa wa kwanza, lakini kuna wengine wamefuata ambao sasa hivi kama tuko 4 people. Kuna mwamba mmoja hivi sio anaitwa Lama nani, alafu kuna Rastiboni yule, alafu Sekeli Jeiala na mimi mwamba. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tunakifanya. Ndio maana nilisema mwanzo, mchango unapotoa usidhani watu wote watapenda kile unachokifanya.
Ndio.
Yeah, hata mafanikio unayopata usidhani wote watafurahia. Hata ndugu zako wapo ambao hawataki wewe ufanikiwe. Kwa hiyo kwenye maisha fanya unachokiamini, Kwenye maisha usiangalie nani anakusapoti, nani hakusapoti. Anayekusapoti mpende, ambaye hakusapoti mpende, gurudumu la maisha linasonga. Vitu vingi vitakuja, achana na blue tick, vitakuja.
Ndio. Msemaji wa Simba, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Juzi bwana naona mmempalamia sana mara baada ya kusema kauli yake bwana baba,
Baba,
Lakini wapo ambao mijadala yenu nifuatilia, watu wanasema baba
malizia, malizia. Mimi nataka uniambie hivi alivyosema.
baba. Sasa mimi siwezi kumalizia. Lakini nataka niambie, maanake mmemnaniwa aombe radhi. Kwa nini aombe radhi? Na watu wengine wanasema kwamba hakutaja mtu na hakutaja labda timu.
Kwangu mimi hiyo sio issue kubwa tu, ni katika hali ya utani. Unajua Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kwa hiyo kwangu mimi niliiona ile, lakini haina uzito. Haina uzito kwa sababu hakumwataki mtu moja kwa moja, hakutaja jina. Yeye alichosema ni alikuwa aniseme anapaka rangi upande wa timu yake, alafu unapopaka rangi kwenye upande wa timu yako lazima utupe dongo kwa mtani. Simba na Yanga watu wanataka kujua hawa ni watani wa jadi. Madongo kama yale yalotupa Ahmed Ally, kwangu mimi ni sehemu ya utani tu ambao unaruhusiwa kwenye utani wa jadi. Lakini kumfuata mtu moja kwa moja, kumwataki mbele za watu au ukimtaja mtu moja kwa moja sehemu kama ile haifai. Lakini kwa sababu yeye alisherehesha eneo lile kwa yeye anavyojua, kwa kuficha mtu, lakini pia alitumia lugha ambayo anaona yeye itakuwa sahihi kwa upande ule. Kwa hiyo mimi nasema ni issue ya utani ambayo ilitokea pale, na Simba na Yanga kawaida tu kutaniana, ndio maana sisi tunawaita Simba makolo.
Kwa watu mfano kama Haji Manara ambaye alisema bwana hao watoto ni kukosa heshima, kitu kama kile, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Ni utani. Bado ni utani unaendelea. Kwa hiyo
Hajakosea Ahmed.
mimi sijasema alikosea au hakukosea, lakini ile issue ukiangalia imekaa sana kiutani, kwa sababu Simba na Yanga kutaniana ni kawaida. Ila angemtaja mtu kwamba bwana huyu mchezaji huwa anafanya hivi anasema hivi, hiyo sio sawa. Lakini kwa pale kwangu mimi, kwa uelewa wangu, tashangaa watu kama wasiponielewa katika hili kwamba Simba na Yanga hizi ni timu zipo kwenye utani. Kama ni utani, ila hauruhusiwi kumtaja mtu moja kwa moja ukiwa kama kiongozi. Ushanielewa? Mimi shabiki fresh. Ahmed Ally alichokifanya, tafsiri ya kwangu mimi naona kama ametupa dongo upande wetu sisi wananchi. Ametupiga dongo, si dhambi. Na sisi tutamjibu kwa dongo kama kawaida. Alafu haya mambo ya utani ni utani nje ya uwanja. Lakini tukifika ndani ya uwanja, mimi naamini Ahmed Ally atakaa kimya tu, kwa sababu timu yetu sisi ni timu nzuri. Utani aliofanya ni utani wa kawaida, ila haubadilishi maana au haibadilishi uwezo wetu sisi kama wananchi. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri wote ambao tumewasajili msimu huu, wana uzito wake ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo Ahmed, utani aliofanya utamrudia tukiwa kwenye pitch, kwa sababu mimi siamini kama anaweza kubadilisha uwezo wa Yanga kwa yale maneno aliyosema.
Ukiangalia kwa maana ya wachezaji ambao labda wamewasajili Simba Sports Club, kurudi kwa Luis Jose Miquissone.
Unajua Luis Miquissone sio Luis yule wa miaka miwili nyuma. Luis Miquissone amekuwa ni tofauti, na wana Simba wasitegemee kabisa kama wataweza kupata kiwango ambacho aliondoka nacho Luis Jose Miquissone.
Wake nini?
Kwanza kawa kibonge, ni mnene kabisa Luis Miquissone. Mashavu kamshinda Mo sasa hivi. Umeona? Yaani amekuwa na mishavu hivi.
Shavu?
Huu mguu sio wa mpira, yaani shingo limekuwa namna hii. Ndio maana kuna siku nilisema Luis sasa hivi ukimwangalia kanenepa kama paka wa mjumbe. Ya, kwa hiyo
Kanenepa?
Luis kanenepa kama paka wa mjumbe. Kwa hiyo yani watu wa Simba wasio na matarajio ya kwamba yule bwana Luis atawapa kile kiwango alichoondoka nacho. Luis kitu cha kwanza ambacho atakifanya ni kupambana kwanza na mwili wake, aupunguze, alafu akishapunguza ule mwili atafute fitness. Akipata fitness, kwa sababu ana miaka miwili hajagusa pitch. Alijui gozi la ng'ombe, alikuwa walabuni anakula tambi.
Alikuwa labuni?
Anakula tambi tu. Na tambi zimempa ule unene ule, miguu minene, mikono manene, yani amekuwa amefutuka, wanasema watoto wa mtaani wanasema amefutuka, futu.
Sio amekuwa ufiti ule.
Sasa mtu kama ule sio mwili wa mpira. Ya, sio mwili wa mpira kabisa. Kwa hiyo Luizi amefeli, kitu cha kwanza, amefeli alikokuwa, akatolewa kwa mkopo akafeli alikoenda, ameamua kurudi kwa ajili ya kujitafuta. Na Luizi sio mchezaji hatari kama watu wengi wanavyodhani. Luizi anapocheza Tanzania, timu zilikuwa mbovu kipindi kile, unajua timu zilikuwa 20 kama sikosei. Zilikuwa 20 bila shaka. Sasa migoli ilikuwa inapatikana tu. Nakumbuka kuna siku Coast wametoka Tanga saa 4 asubuhi. Hapo wamefika saa 9, saa 10, wamechojolea nguo kwenye gari, wameingia uwanjani, Simba kapiga 8. Sasa unaweza ukaona hii ligi ile hatuna aina ya ligi ile. Sasa hivi timu nyingi zinasajili, timu nyingi ni ngumu. Kumrejesha mchezaji kama Luis Miquissone ni kuishiwa mawazo. Aya, tujiulize, alivyokuwepo Simba Luis Miquissone, aliwafikisha wapi Simba? Utakuta kwamba ni robo finali. Ambapo aliondoka Luis Miquissone, alivyoondoka Luis Miquissone, Simba alishia wapi? Ni robo finali. Kwa hiyo utagundua Simba sio wabunifu kutafuta watu watakaowavusha katika hatua ya robo kwenda nusu michuano ya kimataifa.
Wamekuja hao kama wakina Fabrice Ngoma ambao wanasema wenyewe wanatamba kwamba waliwafanyia umafia.
Fabrice Ngoma ni mchezaji wa injury. Tunamjua kabisa. Injury zake sio wiki 2 au wiki 3. Akiumia Fabrice Ngoma ni miezi 4, 5 au 6. Yaani ukikuta tu papa anashika paja yule Ngoma, Sauzi inabidi mumpeleke Sauzi akatibiwe. Ni miezi sasa anakula. Alafu kitu kingine ambacho watani wanafeli, wanadhani kama Luizi aliondoka walivyokuwa wanabeba makombe, wakadhani kama wanafeliwa mtu kama Luizi. Simba walikuwa wana quality msimu uliopita, quality kubwa tu, lakini walizidiwa na Yanga quality. Sasa nawaambia kitu kimoja ambacho labda watu hawakijui. Ni kwamba Simba sio kama haina wachezaji wazuri. Ilikuwa na wachezaji wazuri, lakini sasa wametoa zile quality kubwa, wameleta wachezaji wa kawaida msimu huu. Yaani wameondoa quality kama Nelson Okwa, quality kubwa ile kabisa kwa bara hili la Afrika. Wameondoa quality kama Victor Akpan, ile ni quality kubwa kabisa kwenye ukanda huu wa Afrika.
Okla,
Wameondoa quality kubwa mchezaji wa timu ya taifa ya Ghana. Ghana ni moja kati ya taifa kubwa kabisa katika bara letu hili la Afrika. Wamemuondoa Augustine Okra. Ana quality kubwa mpaka alitufunga yule kijana. Lakini wamemuondoa, wameenda kuleta quality ambazo za kawaida kabisa. Ukimwangalia Aubin Kramo ni quality ya kawaida. Ukimwangalia mtu kama Ngoma mpaka rangi. Ukija kumwangalia mtu kama Onana. Onana ni mfaeleni mpaka rangi. Maisha hayo ndo maisha yake. Soka la kugusana, kuumizana yeye hawezi Onana. Onana vitu hivyo wanaga. Rwanda pale wanacheza kistani, wanavyocheza mchezaji hawezi akachafuka jezi. Wameenda kuchukua quality mbovu kama ile. Kwa hiyo mimi naambia
Chemalon Fondo, Puta wa Eliko.
ndo nilikuwa naelekea huko, siwezi nikamwacha kwa sababu huyu ndo mchezaji ninayemjua vizuri kuliko wachezaji wote ambao nimewasema hao. Yule bwana Kamilioni yule kutoka Kamilioni yule Fondo sijui.
Chemalon Fondo.
Fondo ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa sababu ana rekodi yake ambayo imewekwa haijawahi kutokea katika taifa hili au bara hili la Afrika.
Ipi hiyo?
Ana rekodi yake kwamba ndo timu, ndo beki alofungwa magoli mengi kwenye hatua ya makundi kuliko timu yoyote michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita.
Ya michuano gani?
Kwa hiyo anashikilia rekodi hiyo. Wao Makolo wamekwenda kumsajili mchezaji alofungwa goli nyingi. Sasa hiyo ameangalia vigezo gani? Ukiangalia usajili wa Onana, wameenda kumchukua kwenye ligi mbovu ya kawaida ndogo Afrika haijulikani. Wamekwenda Cotton Sports. Cotton Sports leo hii ukisearch Afrika inashika nafasi ya ngapi? Ni moja kati ya timu za mwisho kabisa. Zinashika mkia hapa Afrika. Kwa hiyo utagundua kama Simba usajili wao wameufanya kwa kukurupuka, wameendana na kibubu chao. Yaani mkono wao ni mfupi, ndio maana wameenda kusajili wachezaji wa kawaida alafu wanawabrand. Mimi niwaambie rafiki zangu wakina Mzalamo, wakina Pasimilioni, nawakumbusha na nawaambia kitu kimoja, wasiwe na matumaini makubwa na timu yao.
Wajiandae kisaikolojia.
Wajiandae kisaikolojia, kwa sababu ile timu ya Simba ile haiwezi kumfunga hata Singida Big Stars. Tutakwenda kuona Tanga. Tena nakwambia tutakwenda kuona Tanga. Simba hawezi kumtoa Singida Big Stars. Kwa sababu pale wale Singida wana unyango nyuma, wana Wawa Pascal, wana Kanu yule pale.
Huku kuna Benjamin Asukile yule. Ni Benjamin Asukile au ni nani yule golikipa?
Onyango. Beno.
Golikipa wa nani wa Singida?
Benedict yule.
Ehe, ule yuko pale nyuma. Mbele utaona na wachezaji wa aina gani wakina MK14. Kwa mimi nawaambia kabisa, hawa jamaa wasio na matumaini na timu yao. Timu yao ni mbovu. Usajili waliofanya ni usajili mbovu, usajili fake, usajili wa ovyo. Usajili wao utakwenda kuwagharimu.
Nani sasa wewe, kwa sababu ni mshabiki ambaye una blue tick, kwa hiyo nani alaumiwe hapo kwa usajili huo?
Usajili wao inatakiwa walaumie viongozi. Viongozi wa Simba ilibidi wakae wawaambie wanachama wao, wawaambie mashabiki wao, jamani, Simba ina hali mbaya ya kiuchumi. Kwa hiyo usajili tutakao kwenda kufanya ni maombi tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Akiamua wa perform, wataperform. Lakini uwezo wa kushindana sisi Simba na Yanga, angewaambia mashabiki wao hawana uwezo wa kugombania mchezaji na Yanga. Angewaambia, unadhani nani angelaumiwa? Hata wangekuja kulaumu mashabiki wangesema lakini tuliwaambia jamani, sisi mfuko wetu mbovu. Lakini leo hii Mangungu anatoka Trageni yule anatoka tu hadharani anakuambia sisi bajeti yetu ya usajili bilioni ngapi? 24. Bilioni 24 unakwenda Rwanda kuchukua mchezaji Rwanda. Bilioni 24 unakwenda Cotton Sport kufuata mchezaji. Hii yaingia akilini. Bilioni 24 ilibidi akapambane na watu wale wa top 10 pale. Anakwenda Ahali anamchomoa yule nani Ali Mahaluni. Anamchomoa pap, njoo huku upige namba ya upambane na Zimbwe huko. Unakwenda pale unamngoa ile Shanawi sana shida na kipa. Sasa kipa mwenyewe kaenda kumchukua Muhindi. Sasa wewe Muhindi toka lini Muhindi na mpira jamani? Hapo yule Muhindi amebandika bendera ya Brazil, anakuambia Mbrazili huyu. Ana Ubrazili gani?
Nani yule?
Yule Muhindi yule pale.
Jefferson.
Yule sio Jefferson wala nini. Yule pale anaitwa sijui nani Khani yule, ni Khani yule.
Nani kani?
Deki ya. Anaitwa sijui Abelian Khani yule pale. Yule ni mwigizaji Muhindi. Sema maigizo yamemshinda, hali ya maisha ikawa ngumu.
Kakimbilia ukipa.
Mtu kamvuta mjomba wake chapo kutoka kwenye familia yao, njoo kae golikipa. Wewe ni golikipa. Nakwambieni, na hapa mechi 5 Simba watakuwa washapoteana. Mechi 5 makolo watakuwa washapoteana hapa mjini Zanzibar.
Kwa hiyo tunaanza na Tanga kwa.
Tunaanza Tanga, sasa unafikiri tunaanza wapi? Tanga mechi ya kwanza anapigwa. Anapigwa ingie finali na Singida Big Stars. Baada ya hapo kitakachofuata ni majonzi tu. Kwa sababu timu ya kawaida. Bajeti ya Simba ni milioni 800. 800. Mtafuteni hata Mo Dewji. Mo jue sio muongea uongo sana. Mtafuteni atawaeleza. Au Barbara Gonzalez mtafuteni. Yule mwanamama msema kweli Afrika. Kiongozi wa mpira. Mtafuteni Barbara Gonzalez.
Na hapo hapo jana nimeona umeweka picha ambayo umepost kwamba kama unfollow Mo Dewji, kamfollow Engineer Hersi.
Muulizeni.
Na kuna maneno ulikuwa unaandika. Ukasema bwana tukikutana nitakupa za ndani, nipe za ndani.
Mimi za ndani sina, lakini nikwambie always uongo ambao watu wanaishi nao, kuna muda ukifika unajitenga na ukweli. Hata mambo ya bajeti haya. Yanga sio sema wana bajeti bilioni 20. Simba sio wakaja juu wakasema wana bajeti bilioni 24. Kuna muda ikifika vitajitenga. Uongo utajulikana huu huku, ukweli huu huku. Hata uongozi wa Simba unavyoongoza mpira kwa uongo, unavyowadanganya wanachama wao, kuna kipindi itafika watakosa kitu cha kuwadanganya. Quality na low quality ni vitu viwili tofauti. Low quality itaishi kipindi hiki cha usajili, ligi hazijaanza. Lakini quality itaishi kipindi cha usajili mpaka kipindi cha kucheza. Kwa hiyo Barbara sasa hivi anafuata ukweli wa mpira. Barbara mimi siku zote ninavyomfahamu ni kiongozi ambaye hataki kupindapinda. Yeye Barbara amenyooka namna hii. Barbara hataki mambo ya uongo, ndio maana sasa hivi Barbara amevaa koti la kupingana na uongo.
Uongo wa kina nani?
Barbara amevaa koti la kupingana na uongo.
Uongo wa kina nani sasa napinga?
Anataka mambo yanyooke. Yaani Barbara na Kigwangala ni sawa kabisa.
Kina nani ni waongo?
Wale ndio viongozi, Babla na Kigwangalla mheshimiwa, hivi kitu kimoja, kwa sababu wote hao wanapambania haki, wanataka ukweli kwenye mpira, lakini sijazungumzia mambo mengine kwenye mpira. Na ndio maana hata Babla sasa hivi ameanzisha kidogo mahusiano na wananchi, kwa sababu anaona hawa wananchi wanaendesha timu yao kihalali na ukweli unalipa. Leo hii Yanga ina medali, Simba wakiendelea kuongozwa na uongo, wallahi medali wataziona kwa Yanga tu. Nakwambia Isaya Dede, chumvi ya mawe, wataziona medali kwa Yanga. Hawezi kupata medali kwa uongo. Kila mwaka timu inaishia robo, inakosa ubunifu wa kuleta quality. Kwa namna ninavyoiona Simba itapata tabu mpaka watamrudisha Emmanuel Okwi. Nchi hii Simba itapata tabu mpaka itamrudisha Emmanuel Okwi hii taifa. Kwa sababu gani? Wamemrudisha wakasema sababu ni Chama wamekosa ubingwa. Wakachukua Mapinduzi ule mwaka Chama hayupo. Walivyomrudisha Chama hata Mapinduzi wamekosa. Wameona wamrudishe Luis Jose Miquissone. Miquissone hawapati chochote. Wanadhani Okwi arudi taifa hili? Watasema hapa itakuwa sababu Okwi, wataenda kumchukua Emmanuel Okwi. Yanga iko na nguvu upande wa uongozi. Yanga ni wasema kweli. Yanga wanaongoza mpira kama kanuni za mpira zinavyosema, hawakurupuki. Hapo Simba watapigwa sana za uso.
Bwana, mimi nikushukuru kwanza Makame.
Ah, thank you.
Mshabiki mwenye blue tick.
Yeah, Akilimali Makame Mchina.
Akili Makame?
Mchina, Mchina.
Mchina ndo nini maana?
Mimi Mchina sinapiga Kichina siku hizi.
Ah?
Ah, na kitwanga sana.
Bana, tupo na Akilimali Makame, mshabiki wa Young Africans mwenye blue tick, lakini kwa sasa hivi wanamuita Mchina kwa sababu anakitwanga Kichina. Tupe Kichina kusema bwana naipenda sana Yanga. Daima mbele, nyuma mwiko kwa Kichina.
Ah, leo tuishie hapa, siku nyingine watanloga. Ngoja kwanza la blue tick liishe.
Ah, bwana. Bana, hii ni Bongo5 TV bwana, nyuma ya kamera alikuwepo mtaalamu wa kuitwa Abla. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu.
Aga.
Aga.